Nimekuja kugundua kuna aina ya maombi unaweza ukayaomba kwa ajili ya mwanao yakaamua njia ya maisha yake. Sasa hivi akiwa bado ni mdogo, hana maamuzi, yuko chini ya himaya yako. Wewe unaamua mwelekeo wa maisha yake. Wekeza maombi ya kutosha. Father, catch them young. Overwhelm them. So much so that wakifika wakati wa kutaka kufanya maamuzi, kwa sababu ya dunia tunayoishi nayo, watu wa Mungu, hii dunia inabadilika. Wewe unajua miaka 15 baadaye, miaka 20 baadaye, itakuwa ni vigumu sana kulea watoto wetu. So you start praying now. Baba, catch them young. Wakamate tangu mapema, walemee kiasi kwamba hata wakiwa watu wazima, wakifika kwenye nafasi ya kutaka kufanya maamuzi, wajikute wanaelekea mwelekeo wa Mungu, kwa sababu baba au mama kuna kitu uliomba maombi ya kutosha kwa ajili yao. Kwa sababu unapokuwa haufanyi jitihada za kuomba, ulimwengu wa giza haulali juu ya watoto. Unaanza kuwafanyia strategies tangu mapema. Mambo mengi tunayohangaika nayo sasa utu uzimani, hatujaanza nayo utu uzimani, tulianza nayo tangu tukiwa watoto wadogo, na kwa sababu hayakushughulikiwa tangu tukiwa watoto, tumekuwa nayo ni mpaka sasa yameanza kuwa sehemu yetu. Kuyatoa inakuwa sio rahisi. Unajua, mtoto anaweza kupandikiziwa tamaa za kipepo, lakini kwa sababu ni mdogo, maumbile ya mwili wake hayaruhusu kufanya uasherati na uzinifu. Anaonekana yuko safe kwa sababu hajamachua mwili wake, lakini hiyo roho iko ndani yake, anakuwa nayo mdogo mdogo. Ndio unaanza kugundua vitoto fulani tangu vikiwa vidogo vinakuwa na mawazo fulani ya kichafuchafu sana, vinakuwa na tabia chafu chafu sana ambazo hautarajii kuzikuta ndani ya watoto. Ni kwa sababu tu mwili wake haujamachua kiwango cha kumruhusu kutimiza mbegu mbovu ambayo imepandwa ndani yake. So the more anakuwa, mwili wake unavyokuwa, ukifika mahali ambapo unamruhusu kufanya vitu vya hovyo, you wonder, mtoto mdogo fanya mambo ya aibu. Why? That spirit ilikuwa pamoja naye. Unataka ujifunze na ujizoeze kuweka mikono juu ya watoto wako. Mfumo wa mwanangu hautaingiziwa roho mbaya, hautaingiziwa vitu vichafu. Ninamkava kwa jina la Bwana Yesu. Kama kuna roho itaingia ndani ya mwanangu, ni roho ya kumcha Bwana, ni roho ya kumtumikia Mungu. You speak those words juu ya mwanao. Why? Unasecure safari yake ya maisha long before hajakuwa. Catch them young, wakamate wakiwa wadogo, walemee Bwana. Haleluya. Weka mikono juu ya mwanao hata kama amelala, yuko Father, catch my child, catch them young, overwhelm them. Walemee Bwana, walemee. Katoto kanakuwa ni kama vile njia yake imeshaamuliwa, hakana maamuzi ya kwenda kwingine isipokuwa kumfuata Bwana. Why? Mzee aliwekeza, mama aliwekeza.